Tukio la Aurora, Texas ni kisa cha ajabu na cha kihistoria kilichotokea mnamo Aprili 17 mwaka 1897, kilichojumuisha madai ya kupaa kwa kitu cha ajabu angani na matokeo yake yasiyo ya kawaida mpaka leo. Tukio hili limevuta hisia nyingi na kinachofanya kuwa cha kipekee ni jinsi kilivyovutia umma na kuendelea kwa kipande cha hadithi za ajabu. Aurora ni mji mdogo ulio katika kaunti ya Wise, Texas. Na wakati wa tukio hilo ulikuwa na idadi ndogo ya watu. Mji huu ulikuwa sehemu ya maendeleo ya kilimo na shughuli za kifamilia, na hakukuwa na maendeleo makubwa ya kiteknolojia au miundombinu ya kisasa. Kwa hiyo tukio lililotokea lilikuwa la kipekee kwa mazingira haya ya kawaida. Mnamo asubuhi ya Aprili 17 mwaka 1897, wakazi wa Aurora walishuhudia kitu cha ajabu angani. Walisema kwamba waliona kitu kinachong'aa na kutoa moshi kama ilivyokuwa ikielea juu ya mji wao. Kitu hiki kilikuwa kikianguka kutoka angani na kilionekana kuwa na umbo lisilo la kawaida, likichochea hali ya hofu na mshangao kwa wenyeji. Kulingana na taarifa za wakati huo, kitu hicho kilionekana kuwa ndege ya aina isiyoeleweka, na baadhi ya maelezo yalidai kwamba ilikuwa na umbo la chuma. Kitu hiki kilianguka kwenye shamba la kilimo la karibu na kusababisha mlipuko mkubwa. Mlipuko huo ulileta madhara kwenye eneo lote la karibu, ukiharibu sehemu kubwa ya shamba. Baada ya mlipuko, wakazi walikusanyika eneo la tukio na walikuta mabaki ya kitu hicho kilichokuwa kikipaa angani. Miongoni mwa mabaki haya kulikuwa na vitu vya chuma vilivyoanguka kutoka angani. Walikuta pia vumbi na mabaki ya sehemu za ndege hiyo iliyoharibika. Taarifa nyingine zinazotoka kwa wakati huo zinaeleza kuwa kati ya mabaki hayo waliona pia mwili wa mwanaume alionekana kuwa na mavazi ya ajabu na pua za chuma. Mwanaume huyu alieleza kuwa ni kiumbe wa nje ya dunia kama vile alivyokuwa akionekana kuwa na sura na mavazi yasiyo ya kawaida. Inaonekana kuwa mwanaume huyu alikuwa ni sehemu ya ndege hiyo iliyodaiwa kuwa na umbo la kipekee. Na baada ya tukio hili, mara moja maelezo ya tukio hili yalichapishwa katika gazeti la The Dallas Morning News mnamo Aprili 19 mwaka 1897. Gazeti hilo lilichapisha hadithi ya ajabu ya kupaa kwa kitu cha angani na picha iliyoonyesha mabaki ya ndege hiyo. Tukio hili likachukuliwa kuwa la ajabu na kupokelewa kwa hisia tofauti, ikiwa ni pamoja na kushangaza, hofu na udadisi. Watu walijaribu kufafanua kisa hicho kwa nadharia mbalimbali, kuanzia kwenye maelezo ya hadithi za sayansi ya jamii hadi nadharia za anga. Nadharia maarufu ni kwamba tukio hili lilikuwa sehemu ya kama vitu vya kigeni au UFO. Lakini hakuna ushahidi wa kuaminika wa kuunga mkono wazo hili. Kwa miongo kadhaa, hadithi ya Aurora, Texas imekuwa sehemu ya hadithi za ajabu na habari za mazingira ya anga. Hadithi hii imejumuishwa katika vitabu na tafiti kuhusu UFOs na maelezo ya vitu vya angani vya ajabu. Pia inachukuliwa kama mojawapo ya matukio ya awali yanayohusiana na nadharia za UFOs na maarufu kwa maelezo yake ya ajabu. Tangu tukio hilo, mchango wa hadithi hiyo umekuwa mkubwa katika jamii ya watafiti wa mambo ya ajabu na wasomi wa anga. Utafiti umeendelea kutathmini uwezekano wa ukweli wa kisa hiki na kubaini kama kulikuwa na mapungufu katika hadithi au usahihi wa taarifa za wakati huo. Baadhi ya watafiti wamesema kuwa tukio hili linaweza kuwa ni matokeo ya ajali ya ndege au hali nyingine ya kawaida iliyojaa hatari kubwa. Ingawa hadithi ya kigeni au UFO inabaki kuwa maarufu zaidi, hakuna ushahidi wa dhahiri kwamba tukio hili lilihusisha mawasiliano kutoka kwa viumbe wa kigeni au teknolojia isiyoeleweka. Tukio la Aurora, Texas Ni kisa cha kihistoria kinachochanganya mchanganyiko wa ukweli na hadithi za ajabu. Ingawa ukweli kamili wa tukio hili bado unabaki kuwa siri, hadithi yake inaendelea kuvutia na kuhamasisha wasomaji, watafiti na wapenda hadithi za ajabu. Inabaki kama kipande cha picha cha matukio yasiyoeleweka na hadithi za ajabu ambazo zimeenea kwa vizazi na vizazi. Mimi naitwa Ananias Edgar.